Wao ndio wanaongoza dunia hii. So ndio kwa sababu unaonanga president nisiseme.
Maana kama wangalijua
Maana kama wangelijua hii hekima yenyewe tunafundisha hapa,
wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
hawangemsulubisha Bwana wa utukufu. Soma Wakorintho pale tu, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 4:18.
Aya 4:18 Wakorintho wa
Tunamaliza, tunaelekea kumaliza. Wakorintho wa pili 4:18.
4:18 Wakorintho wa pili nasema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana.
Ndiyo. Sasa kama Mungu alisema ya Mungu ni roho, ya Mungu ni roho, mwabudu katika hali ya roho. Akasema mnitolee zaka kamili ili kiwemo chakula kwa nyumba ya Bwana. Sasa tusiviangalie vinavyoonekana kwa sababu Mungu ni roho. Kwa sababu nikauliza Mungu anaonekana, roho inaonekana haionekani. Wanasema hapa tusivya, kama Mungu anasema anaitisha sadaka, basi usiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Visivyoonekana ndio vile simama dhabihu ya shukurani yenye Mungu alisema pale haionekanangi, lakini unamshukuru tu katika hali ya roho, anapokea ile sifa. Fadhili tulisoma, Mungu anataka fadhili wala si sadaka. Sadaka hizo za kuonekana zenyewe mnaletanga zile, Mungu hataki zile, kwa sababu ya Mungu ni roho, hamwezi mtumikia na vitu vyenyewe vinaonekana. Amina.
Amina.
Sawa, so
Tusiviangalie vinavyoonekana.
kama unaenda kwa Mungu, Mungu ni roho, usiangalie vitu vyenye kuonekana. Kama anasema mbingu, usiangalie hii mbingu yenye kuonekana. Kama anasema hii ni dunia, usiangalie dunia yenye kuonekana. Kama anasema ni shamba, usitarajie ni hii shamba yenyewe tunalima ndani mahindi na miogo. Jua anasema leteni zaka. Kaini alikuwa mlimaji udongo, mlimaji wa ardhi, mlimaji wa shamba. Hii shamba nataka niache kama nimekuambia maana hii shamba ni nini mbele ya Mungu. Na humu wa shamba, ndani ya hii shamba ndio mnatoka sadaka zenyewe utafanya nini? Utampea nani? Mungu. Amina.
Amina.
Usiviangalie venye kuonekana hii shamba. Kama Mungu anasema shamba, usiangalie hii. Mungu aongelee, Mungu hawezi andika hii mambo ya watu ndani ya Biblia. Wewe ufundishwe kwa shule, mwalimu alikufundisha shamba ni hii, hii udongo hii. Tena Mungu akuja kufundisha hii shamba? Hapana. Akili ile ni akili ya dunia. Hekima ya dunia yenyewe tumesoma hapa. Lakini kama tunasema shamba, hatuangalii sasa hekima ya dunia, ni hekima ya Mungu, ni siri sasa. Tukufungulie, tukwambie shamba ni kitu fulani. Pole pole sana, shamba ni kitu fulani.
Kwa maana
Na tukupe na thibitisho, ndio utatoa ndani zaka zako ukimpelekea ndani nyumba, ukipeleka na tukwambie ile nyumba ya Mungu ndio gani. Kwa maana juu Mungu, juu kama Mungu anasema leteni kwa nyumba, haiko hii nyumba. Hii ni ya kuonekana. Sisi tunataka kama naongelea nyumba, tuangalie nyumba yenyewe ionekane. Ya siri. So, kwa maana
vinavyoonekana ni vya muda tu,
vinavyoonekana ni vya muda, vinapita tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
bali visivyoonekana ndivyo vya milele.
Sasa soma tena Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 3:9 yake.
Pale pale Wakorintho wa kwanza 3:9 inasema
Haraka haraka.
3:9 Wakorintho wa kwanza inasema, maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu.
So tukuonyeshe. Usikie sasa shamba. Kaini alikuwa mlimaji shamba. Nataka nikuonyeshe alikuwa analima shamba gani. Ama Mungu anasema matoleo zaka zinatoka wapi? Ndani ya shamba. Kama unalima zile mazao ya kwanza kwanza umpelekee Mungu, ile inatoka ndani ya shamba, lakini haiko hii shamba ya kuonekana. Haiko hii shamba yenyewe tunalimaga na jembe. So maana
Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu.
sasa sisi, mimi hapa ni mfanyikazi pamoja na Mungu.
Ninyi sasa
Aseme sasa nyinyi
ni shamba la Mungu.
ni nini?
Shamba la Mungu ni jengo.
Ndio vile. Kwa nini hawakwambiangi kule? Wewe ndio shamba la Mungu. Kaini alikuwa anafanya kulima shamba la Mungu ambayo ni wewe. Amina.
Amina.
Shamba ni mtu. Ndani ya hii shamba ndio inafaa mutoke nini? Zaka.
Na matunda 9.
Amen.
Amina.
Ni siri kwa kuielewa, ni mpaka tu Mungu akuwa alikuchagua kwa kuelewa hii maneno. Lakini kula hawezi kueleza vitu kama hizi. Watoe wapi? Shamba ni mtu. Shamba ni nani?
Ni moto. Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu.
Sisi ni wafanyikazi wenyewe, tunafanya kazi ya kuilima tu shamba. Sisi ndio tunalima ile shamba hii.
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Nyinyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Ndio kwa sababu nikakwambia, nitakwambia maana ya nyumba na maana ya shamba. Shamba ni nyinyi, sisi ni walimaji. Yesu mwenyewe akakuja akatuambia, ndio uamini. Lakini au maybe hawezi elewa saa hii mara moja tu, lakini tutakupeleka mpaka wakati utaelewana. Mungu sasa anasema nyinyi ni shamba lake, shamba la Mungu, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Yesu naye anakuja anasema, ama usome tu basi, ama tuseme tu
Tutasoma.
Mathayo 15, soma haraka haraka.
Mathayo 15
Ndio moja tu hapo.
15:1 inasema, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema,
Ingine nasema Yesu anasema Baba yangu ni mkulima na mimi ni mzabibu. Baba yake yeye Yesu ni mkulima, Mungu ni mkulima. So Mungu analimanga shamba. Juu Mungu ni mkulima, Yesu ndiye anasema baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu. Tawi lisilozaa litaondolewa na kufanya nini? Na kutupwa motoni. So kama yeye Mungu ni mkulima, ushaiona Mungu na jembe anaenda kulima shamba, analimanga shamba ya nani? Kama tunafuata neno la Mungu katika hali ya kuonekana, ndio kwa sababu tukasema tusiviangalie venye kuonekana. Yeye Mungu ni mkulima, ndiyo analimanga nako na wafanyikazi. Ndio kwa sababu hapa wanasema sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu, nyinyi ni shamba la Mungu. Kwamba Mungu ni mlimaji, Mungu ni mkulima, lakini ako na wenyewe wanailima ile shamba, na ndio sisi. Mungu ni mkulima, analimanga, lakini ni shamba mtu. Wanakuongezea pale, nyinyi ni jengo la nani? La Mungu. So wewe bado ndio shamba, wewe bado ndio nini?
jengo la Mungu ama nyumba yake.
Ndio hiyo. Funga na kitabu ya mwisho ya nyumba, Petro wa kwanza 2:5, na tunafungia hapo.
Ndio.
Shamba la Mungu ni wewe, na matoleo inatokanga ndani ya shamba. Lakini unaona watu wanakuja na akili yao kibinadamu, wanaanza kupindua kukwambia uuze mazao, sijui ubadilishe ikuwe pesa. Ya Mungu anakuuliza, wanyama wote uko ndani ni wake, hayawani wote wanga ni wake, akule nyama ama akunywe damu. Ndio sababu anakuuliza pale. Jua anajua vitu vyenye yeye anaongea tofauti na venye nyinyi mna. Akasema akili ya Mungu sio akili ya kama akili ya mwanadamu. Venye Mungu anawaza sio venye wewe unawaza. Ye Mungu anawaza shamba ambayo ni wewe, na wewe unawaza shamba ambayo unalimanga ndani mioko. Haviendi vile. Yesu akasema lile jengo lenyewe nimeongelelea pale, bomoeni ile jengo, nitalijenga na siku ngapi?
3
Siku tatu. Watu wakamuuliza Yesu, we, hii shamba, hii jengo kwanza, unajua tumeijenga na miaka ngapi? 46. Wewe utaijengaje na siku tatu? Ukishuka pale chini unakwambia hakuwa anaongelelea ile jengo, alikuwa anaongelelea mwili wake ndio jengo. Soma ile jengo sasa tusikie. Petro wa kwanza 2:5. Soma Petro wa kwanza 2:5.
2:5 Petro wa kwanza nasema,
Usikie tena kwa umakinifu.
ninyi
Ndio.
kama mawe yaliyo hai
Unasikia nyinyi ni kama mawe yenyewe yako hai.
mmejengwa muwe nyumba ya roho.
Unasikia, na nyumba ya Mungu ndio ukwe nyumba ya Mungu ni sharti tujengwe. Wewe nani alikujenga?
Ndio ujiite nyumba ya Mungu. Sisi unajua ni hekalu la Mungu. Nakwambia hii Biblia ni mpaka ufundisho kila kitu A to Z. Sawa, wewe ni hekalu. Soma kwanza.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Nyinyi kama mawe yenyewe yako hai, sio mawe yenyewe yamekufa. Mawe yenyewe yako hai.
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
Mmejengwa muwe nyumba ya nini?
nyumba ya Roho,
Muwe nyumba ya Roho.
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubalika na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Ukuhani mtakatifu papawe.